Ni katika mji wa dhahabu kwa mara nyingine tena, hapa ni Geita na huu ni uwanja wa shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu iliyopo hapa mjini Geita. Ni mchezo kati ya wenyeji Geita Gold Football Club, waite matajiri wa dhahabu, wakicheza dhidi ya wauaji wa kusini Namungo Football Club. Timu zikiwa zinatoka uwanjani zikiongozwa na kamisa wa mchezo, nyota wa zamani wa Tanzania, moja akifunga yeye mwenyewe Reliants Lusajo. Zinavyocheza Geita Gold, mabadiliko ya wachezaji wawili kutoka kikosi ambacho kilianza dhidi ya Ogosi wa Kaya na kushinda 2-0. David Ndama Molinga akiingia kikosini na Obrey Chola Chirwa akianza kama ilivyokuwa katika mchezo uliopita. Ni Namungo Football Club. Freddy Felix kati ya magoli mazuri leo hii hayupo. Jamhuri Kihwelo atakuwa na kazi ya kufanya. Kipenga cha Rafael Kambi kinaashiria kuanza kwa Mbilinge Milinge, kuanza kwa vita hii ya alama tatu, dakika 45 za kwanza zikianzishwa na Geita Gold Football Club ambao wako nyumbani. Anaucheza mbele Jonathan Nahimana, David Molinga, Falcao. Attempt ya kwanza inakuwa ni off target. Alijitafutia nafasi akaona upo upenyo wa kupiga, lakini mpira ukachagua kwenda nje. Cheza kona ya kwanza hii kwa Namungo. Nyunyiza kona moja ndani huko, anakamata mlinda mlango uzuri kabisa Aaron Kalambo. Mwamuzi anasema ni foul. David Molinga alikuwa akiminyana na Juma Saidi Nyoso na shaka ndo atacheza. Abdulaziz Makame, goal kick. Kagoma Yusuf anautenga tena kwa George Mpole. Kevin Nashon. Mwamuzi anasema umechezwa mpira, bado George Mpole nao. Adeyum. Hashim Manyanya yuko chini, anajaribu kuangalia rangi ya mate yake itakuwa ni ipi. George Mpole alipambana na ndipo ambapo ilipopatikana kashikashi lomweka chini Hashim Manyanya. Setup ya George Mpole kwa Kevin Nashon Naftali ikadhibitiwa uzuri na Mohamed Isa Banka, lakini mpira wa pili wa Adeyum Saleh ukaishia kwenda nje. Anahangaika kutoka Hashim Manyanya na mfinya wa pili. Hashim on target, lakini katika mikono ya mlinda mlango Aaron Kalambo. George Mpole dodo chini ya mbuyu, anaingia tena George Mpole. George Mpole hii amecheza mali sana Abdul Malik Zakaria. Panga watu wake Jonathan Nahimana naye kwa cross ndani inakuwa ni mali yake. Kamata mpira na kisha kwenda kubugudhiwa na Juma Mahadhi. Molinga kwa Obrey Chola Chirwa, ameuita Reliants Lusajo. Obrey Chirwa ameweka ndani, anakamata mlinda mlango. Anajaribu kuingia Juma Mahadhi. Foul. Cheza foul Mohamed Isa. George Mpole. Cheza Abdulrazak Mohamed Hamza. Haya, wanagongana, jaribu kuingia vijana Geita. Mwamuzi anasema ni foul na kadi ya njano inamhusu. Imetafsiriwa amedanganya. Eric Yema anaonyeshwa kadi ya njano. Chola Chirwa. Chirwa Obrey. Foul. Amechezewa ndivyo sivyo Obrey Chola Chirwa na kadi ya tatu ya njano inatoka. Lakini upande mwingine wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu wakiwa ni sehemu kubwa ya mashabiki wa Geita Gold Football Club. Chirwa Obrey amewacha, anauondosha Chilo Mkama. Inawekwa ndani huko, anapangusa mlinda mlango Nahimana. Hatari haijaondoka sawa sawa. Anatoka nje inakuwa ni kona. Abdulaziz Makame na mpira mkubwa wa kurusha, anakataa Adeyum. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Hizi ni dakika 45 bubu. Dakika 45 za kipindi cha pili zinaanza katika uwanja wa shule ya sekondari Nyankumbu mjini Geita. Mchezo kati ya Geita Gold dhidi ya Namungo Football Club. Bado Manyanya ka cross ndani huku anaucheza kwa kichwa na kuondosha. Emmanuel Charles weka kona ndani huku anauparaza bado, lakini mwamuzi anasema ni wa kuwekwa na kuchezwa kuelekezwa katika lango. Nafasi lakini kamata mlinda mlango Jonathan Nahimana. Abdul Malik Zakaria anapokwa umiliki wa mpira. Eric Yema amesimama imara. Daniel Joram anao mzuri mpira. Youngson cheza cross ndani huko, nafasi kwa Roland Lusajo, anakamata mlinda mlango kwa kutenga. George Mpole umekula nguzo, umekula nguzo. Hakuna kipindi ambacho walikuwa karibu zaidi kupata goli. Geita Gold anagongesha nguzo kwa mpira wa moja kwa moja kutenga. Alishamaliza kazi yake kufanya Jonathan Nahimana. Kata ya majeshi Baba Isaya, Jamhuri Kihwelo Julio Tarantini, kiti ya kikaliki mpaka sasa. Kadi ya njano akionyeshwa Jonathan Nahimana. Ni plani ya mipira mirefu tu kwa timu zote mbili. Anapambana George Mpole dhidi ya Abdul Malik Zakaria. Mwamuzi anasema ni foul. Abdul Malik Zakaria anaingia kwenye kitabu cha mwamuzi. Alikuwa anaondoka George Mpole na akatumia mkono kumsukuma ili kumtoa kwenye njia, na ikaonekana na mwamuzi Rafael Kambi akasema hiyo ni free kick. Hata uchezaji Adeyum Saleh, Adeyum ameupangua mlinda mlango Jonathan Nahimana. Juma Nyoso, Yema Eric amedanganya, Yema amekamata mlinda mlango uzuri Jonathan Nahimana. Yema Eric piga ni shoot on target, lakini kuweza kupita mbele ya mlinda mlango Jonathan Nahimana. Abdurazak anaukosea. George Mpole sasa, Mpole George Veni kwa Kevin Nashon Naftal. Kuna mtu ameuita huku, cheza pasi ya ndani, George Mpole, ni Geita Gold tena, anawaambia fungeni midomo. George Mpole, dakika ya 74, mashabiki wa Geita wananyanyuka walipokaa na kushangilia, wanaifumua ilipokuwa imejificha furaha yao. Ni yule yule ambaye amekuwa akiwafurahisha mara zote. Afanye nini Jonathan Nahimana? Geita Gold Football Club wanaandika bao la kuongoza kupitia kinara wao wa magoli George Mpole. Waliuzarau ukapita ukamkuta, akaweka utulivu na kuweka mpira kambani bila kuona nini kimetokea. Mlinda mlango Jonathan Nahimana aliyetoka Burundi kuja Tanzania kufanya kazi ya kukaa langoni, lakini George Mpole anamwambia hii ni ardhi ya dhahabu, kila ukionacho kinang'aa. Emmanuel Charles Lukino, Hamed Issa Banka umekula nguzo. Yema Eric jaribu kumtikisa mtu. Yema Eric ni fundi, anaweka mpira ndani huko, kona. Ni mwamuzi Rafael Kambe anasema hiyo ni kona. Alikwenda akapiga nyoka ile feinting papa, alafu akamdanganya uzuri tu Abdul Malik Zakaria. Aliweka mikono yake yote nyuma, mpira ambao ulipita na ukapenya mpaka kwa George Mpole. Aliweka utulivu wa hali ya juu kuhakikisha kwamba anachokifanya kinakuwa na uhakika. Kevin Nashon Naftal akipenyeza pasi ambayo iliguswa kidogo tu na Amos Charles Kadikilo, na mpira kufika katika nafasi nzuri kwa George Mpole. Anaandika bao la 8 la msimu huu kwenye NBC Premier League. Hao ni mashabiki wa Geita Gold ambao wanafuraha isiyokuwa mfano.
Yema ndani tena kwa Amos Charles. George Mpole, nafasi nyingine Amos Charles Kadikilo. Nafasi inapotea. Lusajo Aureliant sasa bado ni yeye. Tenga pasi ile kwa Youngson. Youngson! Wanaandika bao la kusawazisha Namungo Football Club. Nani alisema kama imekwisha? Ni mpira ambao ulitoka kwenye kushambulia, wao wakiwa wanashambulia. Baada ya kupotea hapo, Reliant Lusajo akasema sawa, sitafunga mimi, lakini naweza nikatengeneza goli, na ndicho walichokifanya Namungo Football Club kupitia Iddy Farjala. Anaekewa tena katika nafasi, mwamuzi anasema ni foul, ni nje ya eneo la penalty, akionyeshwa kadi ya njano Hashim Manyanya. Hashim Manyanya akionyeshwa kadi ya njano kwa kumchezea ndivyo sivyo Amos Charles Kadikilo. Wana nafasi. George Mpole ameutenga. Adeyum! Wow! Amecheza mlinda mlango Jonathan Nahimana. Alijaribu kupiga uzuri sana Hassan Abdallah. Baada ya Adeyum Saleh kutengewa na kupiga kwa mguu wake wa kushoto, Hassan Abdallah mpira wake unaishia kwenye mikono ya mlinda mlango. Cheza back header kwa mlinda mlango Aaron Kalambo. Namungo kwenye dakika hizo nne zilizoongezwa, Fred Felix Minziro akiendelea kutoa maelekezo. Itazaa nini? Inawekwa kona ndani huko, bado Hassan Abdallah, goal kick. Ni kona nzuri ya David Kameta, wakaondosha Namungo na Hassan Abdallah katika nafasi nzuri, mpira wake unakwenda nje. Alikosa utulivu na umakini tu, pengine ingelikuwa ni bao la pili. Ino Mpole George ameweka pembeni kwa Amos Charles Kadikilo. Mwamuzi anasema ni free kick. Geita Gold. Hashim Manyanya katika lango la Namungo Football Club. Benchi limenyanyuka. Geita ni kama vile tayari wana vipimo kwa daktari, wanasubiri majibu. George Mpole amecheza Jonathan Nahimana, ni kona. Nahimana ana credit zote kwa alama ambayo wataipata Namungo Football Club katika mchezo wa leo. Kameta na kona ndani huko, George Mpole bado na mpira mrefu ndani, anakamata Jonathan Nahimana, na dakika 90 zinamalizika kwenye uwanja wa Nyankumbu. Wanashukuru kwa alama moja ambayo wanaipata full time kwenye uwanja wa shule ya sekondari Nyankumbu. Geita Gold Football Club 1, Wauwanja Kusini Namungo Football Club 1. Bye bye.